Akihitimisha mafunzo ya JKT kambi ya Kanembwa KJ 824 Oparesheni Uchumi wa Kati, mkuu wa wilaya Kakonko Kanali Hosea Ndagala amesema JKT inawawezesha vijana kukabiliana na changamoto za kimazingira na vikwazo vya ajira kutokana na kupewa stadi za kujiamini, kujitegemea na mafunzo mbalimbali ya kujiajiri ikiwemo msisitizo wa kutunza afya zao.
Mtakapokutana na changamoto katika masomo yenu ya vyuo vikuu ama kazi mtakazokuwa mnazifanya, mtaweza kuzitatua changamoto hizo kwa kuwa ndani ya nafsi yako unaamini kuwa unaweza na kweli utaweza. Sambamba na hilo, ni wasihi na kuwaasa kutunza afya zenu. Umri mlionao ni umri wa mapito na majaribu mengi. Mmefundishwa na kuelekezwa umuhimu wa kuwa na afya njema.
Hata ukija tu hapa, hata muonekano wa nyumbani utabadilika. Atakuwa ni mtu wa kujituma zaidi, mtu wa kupenda taifa lake. Amefundishwa mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni tija kubwa sana kwake. Wito wangu ni wazazi na walezi tuwaache vijana wajiunge na JKT. Ni bora na ni nzuri, watajifunza mambo mengi.
Wahitimu wa mafunzo hayo wameeleza ni msingi imara uliowajengea utayari wa kukabiliana na kila hali, pamoja na kuwashauri wote wanaopata fursa hiyo kuitumia vyema na kupuuza maneno yanayosema kwamba ni sehemu ya mateso.
Baadhi ya mafunzo hayo yametujengea hali ya kuwa tayari kukabiliana na kila hali na yametufanya kuwa wakakamavu.
Sikuwa na uwezo hata wa kufanya shughuli mbalimbali, kwa mfano shughuli za kujitegemea, uzalishaji. Lakini tangia nimejiunga katika jeshi hili la kujenga taifa, hasa katika kambi ya Kanembwa, nimejifunza masuala mengi.
Kutoka mkoani Kigoma, Pendo Thomas, EATV.